Hello, my name is Nancy and you are watching Laza Lil Talk.
Moja kati ya changamoto ambayo inakumba watu wengi sana ni changamoto ya kuweza kukabiliana na hasira ambazo unaweza kukuta kwamba mtu anakuwa nazo. Na muda mwingi hasira zimesababisha watu wengi sana kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku wanavijutia, na inawezekana ni katika familia, inawezekana ni katika mahusiano, au inawezekana ni katika jamii fulani ambayo mtu anaishi. Lakini watu wengi kitu ambacho kimekuja na kuweza kutusababisha pia kwamba tunaona madhara ya hasira, vile vile hasara inatuletea hasara kubwa sana katika maisha yetu, kwa sababu hatujui ni namna gani tunaweza tukakabiliana na hasira hata kabla ya kuweza kupata hasira. Lakini pia idadi kubwa ya watu pia wanashindwa kuweza kujua kwamba wanapopata hasira wataka kufanya nini ili zile hasira zisiweze kuwaletea madhara makubwa hata katika maisha yao. Kwa sababu kuna watu walikuwa na ndoto kubwa sana, kuna watu ambao wana ndoto kubwa sana, lakini zile ndoto wanashindwa kuweza kuzitimiza kwa sababu ya hasira walizokuwa nazo. Kuna watu wanataka kutengeneza marafiki wazuri, lakini mwisho wa siku hasira walizokuwa nazo zinawafanya wakose marafiki wazuri katika maisha yao. Na watu wengine wanakuta kwamba kutokana na hasira walizokuwa nazo wamekosa kazi au wanapata kazi na mwisho wa siku wanafukuzwa kutokana na hasira walizokuwa nazo kwa mabosi ambao wameweza kuajiri katika kazi walizokuwa nazo. Lakini mimi leo hii nataka niweze kufungua kitu kimoja ambacho na imani kinaweza kukusaidia katika maisha yako. Niweze kuelekeza ni namna gani unaweza ukaepuka na hasira ambazo ulikuwa nazo, au ni namna gani unaweza ukajiondoa katika ile nafasi ya kuweza kupata hasara fulani, au unaweza kuweza kupata madhara fulani kutokana na hasira ambazo mwisho wa siku unajua kwamba unaweza kuwa nazo. Hivi ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvifanya kama umeshajigundua kwamba mimi bwana huwa na hasira za haraka sana? Ni kitu gani ambacho unapaswa kuweza kukifanya? Au ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya ili mwisho wa siku usiweze kudhurika na hasara au kuweza kupata yale madhara ya hasara ambazo mwisho wa siku utakuwa nazo? Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi huwa nasisitiza watu wengi sana au nashauri watu wengi sana kuwa nacho ni kuweza kuhakikisha kwamba unaondoka katika mazingira ambayo ni visababishi vya hasira. Na nikwambie kitu moja kwamba kila mmoja tunatofautiana katika vile visababishi vya hasira. Lakini wewe unatakiwa uweze kujitambua kwamba mimi vitu gani ambavyo vinasababisha hasira. Napokuwa na wenzangu, napo katika mazingira fulani, je, ni vitu gani ambavyo vinakuwa ni visababishi vya hasira? Sasa vile vitu unapoviona katika mazingira uliopo, unataka kuondoka katika yale mazingira. Kwa sababu mwisho wa siku usipoweza kuondoka katika yale mazingira, mwisho wa siku ndio utapatwa na hasira na kufanya kitu ambacho mwisho wa siku utaweza kujutia. Labda inawezekana wewe haupendi kufanya utani. Sasa kama upo katika mazingira ambayo mwisho wa siku unaona kwamba kuna utani fulani ambao unafanyika na unasababisha hasira kwako wewe, inabidi uweze kuondoka katika maeneo yale. Au unaangalia kuna aina fulani ya marafiki uliokuwa nao na kwamba maongezi yao yakiwa aina fulani unakuwa na hasira, inabidi ukiona ishara kama ile katika yale mazingira uweze kuondoka. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho inaweza kukusaidia ambaye mtu unaweza kuwa na hasira. Kwa hiyo jaribu kuangalia mazingira uliopo. Je, yale mazingira yana viashiria vyovyote ambavyo ni visababishi vya hasira? Na ukiona kwamba yale mazingira yana viashiria vya hasira kukusababisha kuwa na hasira, jaribu kuondoka katika yale mazingira. Lakini kitu cha pili pia ambacho kinaweza kumsaidia mtu mwingine ambaye unakuta kwamba tayari ana hasira, sasa anawezaje kuepukana na hasara ya ile hasira aliyokuwa nayo? Kitu cha pili ambacho utaweza kukizingatia ni kwamba epuka kuendeleza yale mawazo au mwendelezo wa mawazo ya hasira ambayo unaweza kuipata au mwendelezo wa mawazo ya visababishi vya hasira. Na nikwambie kitu kimoja kwamba hasira inasababishwa na mtu kuendelea kuwaza sababu iliweza kusababisha uweze kupata hasira. Ni kwamba kama mtu amekutukana, ukikasirika ni kwa sababu unaendelea kuwaza jinsi mtu alivyoweza kutukana. Mtu anavyokusema vibaya, unavyopata hasira ni kwa sababu unawazia jinsi mtu alivyokusema vibaya ndipo ukapata hasira. Sasa inabidi uweze kuepuka na yale mawazo mwendelezo ya visababishi vile vya hasira. Jaribu kuweza kuviepuka na hakikisha kwamba unapoambiwa jambo fulani usiliweke sana katika akili yako. Kwa kama ukijikuta kwamba tayari una hasira, basi epuka kuwa na mwendelezo wa yale mawazo. Cha kwanza kabisa epuka mazingira, lakini cha pili epuka mwendelezo wa mawazo ya ambao ni visababishi vya hasira katika maisha yako. Lakini pia kitu cha pili ambacho kinaweza kusaidia wewe ambaye unakuta kwamba unaathiriwa sana na hasira ni unatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba unazungukwa na vitu ambavyo ni kinyume na hasira. Kwamba wewe unajua kwamba ukifanya jambo fulani unapata hasira, basi jaribu kufanya kinyume cha jambo hilo, kwa sababu mimi siku zote huwa naamini kwamba mfano ukisema kwamba ni nyekundu tunasema ni nyeupe. Kwa kama kuna hasira basi kuna vitu ambavyo vinakupa furaha katika maisha yako. Sio kila jambo ambalo linaweza likakupa hasira katika maisha yako. Kwa hiyo jaribu, jitahidi sana kwa asilimia kubwa, kama wewe ni mtu wa hasira, jaribu kwa asilimia kubwa kuweza kuzunguka na vitu ambavyo sio visababishi vya hasira katika maisha yako. Inawezekana ni marafiki, inawezekana ni mazingira.
Aina fulani, baada ya kujitambua kwamba wewe bwana, mazingira na namna fulani inaweza kusababisha hasira, basi unaweza ukachagua ukaangalia kwamba uzunguke na mambo gani na ni katika mazingira gani ambayo haiwezi kusababisha wewe hasira katika maisha yako. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia mtu yule ambaye ni ana hasira na kuweza kuepuka madhara ambayo yanapatikana kutokana na hasira ni kwamba unataka kuhakikisha kwamba usiamini kila chanzo cha hasira katika maisha. Unajua idadi kubwa ya watu ni kwamba wanakuwa ni watu ambao ni wepesi sana wa kuwa na hasira kwa sababu ya kuamini vitu fulani kuwa ni vyanzo vya hasira katika maisha yao. Sasa mimi kitu ambacho nataka nikusia au mbinu hii ambayo nataka nikushirikishe ni mbinu ya kwamba usiamini kila kisababishi ambacho unajua ni cha hasira katika maisha yako. Usikiamini. Kwa sababu unajua kitu kinapokisababishi fulani kinapokuja ambacho kinasababisha hasira katika maisha yako au katika maisha yako kila siku, na unapokiaccept pap, ina maana ni kitu ambacho tayari ushakijengea tabia ndani yako kwamba hichi ndio kisababishi cha hasira. Umeona? Yaani na wewe nataka nijaribu kuweza kufanya connection na wewe. Hebu jaribu kuangalia vitu ambavyo vinasababisha hasira. Umeona? Kwa sababu tunaamini kwamba katika maisha yetu ya kila siku akili yetu imegawanyika katika makundi mawili. Na katika video zangu nimeweza kuonyesha kwamba kuna subconscious mind na conscious mind. Conscious mind ndio ambaye inachuja na subconscious mind ndio ambaye inapokea na kujenga tabia ya mtu. Sasa ina maana kama wewe kuna kitu fulani ambacho ni kisababishi katika maisha yako, ni kitu ambacho ni sasa wewe ulisharuhusu katika conscious mind yako na subconscious mind yako ikajenga tabia kwamba nikiona jambo fulani na nipatwe na hasira. Sasa inabidi sasa kuanzia leo hii sio kila kisababishi cha hasira katika maisha yako unataka kukiamini. Usiwe mepesi sana kuweza kuamini. Hebu kila jambo ambalo lakuja unaona kwamba linaweza kusababishia hasira, usiliamini kwa asilimia kubwa na ukawa na hasira. Jaribu kwanza kutulia. Na ikiwezekana muda mwingine ukitulia usiwazie kile kisababishi ambacho unajua kwamba kinaweza kusababishia hasira. Tunasema kwamba sisi Waswahili tunasema kwamba unakipotezea. Jaribu kufanya vile kwa sababu sio lazima uwe na hasira wala hakuna umuhimu wote wa kuweza kuwa na hasira. Kwa sababu unaweza kuwa na hasira, mwisho wa siku zile hasira zikasababisha kwamba ukafanya mambo mengine ambayo kusababisha ukaua zile ndoto ulizokuwa nazo. Kwa hivi ni vitu vinne ambavyo nimejaribu kuweza kushirikisha kuweza kufungua wewe ambaye inawezekana unakuta kwamba muda mwingine unapatwa na hasira haraka na unafanya vitu ambavyo ukija wakana kutulia kujitafakari unaona kwamba kitu ambacho nimekifanya sio sahihi. Kwa vitu hivi ni unaweza ukapitia kuweza kujifunza na ukajua kwamba ni namna gani unaweza kucontrol hasira ulizokuwa nazo au unawezaje kuepukana na hizi hasira ambazo mwisho wa siku zinasababisha kwamba uweze kujutia ulifanya kitu fulani. Mimi na imani kufikia hapa katika video hii utakuwa umejifunza kitu fulani, na naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.